Coming voice akinipigia simu nikiwa bunge ananiambia, "Mheshimiwa, mzee anakutafuta." He used to tell me like that. Then I tried looking for Baba after that. But having said, Mheshimiwa Rais, jambo la kwanza Baba, mimi kama kiongozi huko National Assembly nimesikia vile umeongea Mombasa, tena nimesikia vile umeongea jana hapa Siaya kwa mambo ambaye najua unaipenda sana ya devolution. Sisi kama watu wa National Assembly sasa tunaitisha ceasefire. Sisi tunataka kuacha sasa vita. Tumesikia vile umetoa amri kali, tutazungumza kichini chini, tutaona vile tutafanya. Hata ile bill ya additional revenue allocation tutapitisha by Thursday, itaenda kwa president kupigwa sahihi, tutapitisha. Hiyo vita nimeona inakuja ni kali sana, Your Excellency, wacha tukwepe. Unajua ukiona mawimbi imetanda isikunyeshee, unaingia kwa nyumba haraka. Baba anasema sisi ndio tunaangamiza devolution kama watu wa National Assembly. Ati watu wa National Assembly hawataki mambo ya devolution. Nitaenda kuhubiri hiyo injili vizuri sana kuanzia Tuesday. Utaona Junet anaongea vingine, amebadilisha mdomo yake. Jambo la pili, Your Excellency, ni ya kwamba chama chetu cha ODM tarehe 7 iliyopita waliweka maktaba na chama ya UDA kuhusu mambo 10 ambayo inafaa ifanywe. Na hiyo mambo ni mambo ya kusaidia Kenya, mambo ya inclusivity, constitutionalism, mambo ya kupeleka maendeleo kila tabaka ya Kenya. Your Excellency, that is the way we want our country to go. People are worried about 2027, but there is life between now and 2027. There is service to the people between now and 2027. Na kuna watu ambaye wanapinga hiyo maneno. Na mimi jambo la ya maana sana najivunia katika bunge kama minority leader, one of my biggest achievement was to impeach your deputy. Hiyo nimeandika kitabu, nimefanya kazi ya maana sana kwa sababu yeye ndo alikuwa anaongoza hii mambo hii ya ubaguzi. Anasema hawa wana shareholding, hawa watu wahame Kenya waende Uganda. Sisi kama watu wa Migori aliweka sisi Tanzania, sio hata hapa Kenya. Mimi wakati hiyo motion ilikuja, nilikuwa nasanya hata signatures usiku, sio mchana, usiku nilikuwa natembea kwa nyumba za wabunge, weka mimi kidole hapa, hii mtu aende bana. Kwa sababu nchi hii saa hii yeye ndo anaongea kila pahali, anasema ati oh, fulani anaonewa, fulani ameiba. Huyu ni mtu ambaye wakati tulikuwa tunafanya maandamano ya 2023 ya kupigania mambo ya cost of living na mambo ya uchaguzi na nini, alikuwa anaingia kwa ofisi yake saa 11 ili apambane na sisi. Hata jogoo ya pili bado hajalia saa hiyo, na ako kwa ofisi. Alikuwa anafanya nini kwa ofisi saa hiyo? Alikuwa anafanya nini kwa ofisi saa hiyo? Huyo mtu alikuwa mtu hatari katika nchi yetu. Saa hii mimi nikiona yeye analia kwa TV, mimi nafurahi sana, naweka chai kwa kikombe, nasema waendelea kulia. Sisi pia tulilia zamani, waendelea kulia. Your Excellency, kitu moja umefanya pamoja na baba ni kusaidia sisi kulete Wakenya pamoja. Sisi saa hii tuko na chairman ya budget kwa bunge anaitwa Sam Atandi, tuko na Mbadi kwa treasury. Saa hii mimi ndio kama leader ya bunge.